Uwiano na Utangamano nchini NCIC imezindua mpango wa kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu ujao utakuwa ni wa amani. Katika hafla hiyo, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ametoa hakikisho kuwa serikali itatoa ufadhili wa kutosha kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu ujao hautakuwa na dosari. Sebastian Maria anaarifu.
Taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu mwaka ujao, mwenyekiti wa NCIC Dr. Kefa Wamae amesema kuwa tume hiyo ina wasiwasi mkubwa kutokana na kuongezeka kwa matamshi ya chuki, siasa za ukabila na taarifa za upotoshaji, huku akiwataka viongozi wa kisiasa kuonyesha uwajibikaji.
The National Cohesion and Integration Commission is deeply concerned by the growing manifestations of political intolerance, hate speech, ethnic contempt, disinformation, and other forms of divisive rhetoric in our public discourse. Words spoken carelessly by leaders and influential individuals can deepen divisions, fuel mistrust, and create conditions that may ultimately threaten national peace and cohesion. We must therefore remember that leadership carries responsibility. So as we approach the 2027 elections, political leaders, aspirants, opinion shapers, and all those with public influence must exercise restraint, responsibility, and patriotism. We must reject the politics of exclusion at all costs and embrace politics founded on ideas, issues, and service to the people.
Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema kuwa kuongezeka kwa matamshi ya chuki, siasa za ukabila na makundi ya uhuni nchini kunahatarisha amani ya wananchi, akitoa hakikisho kuwa uchaguzi wa mwaka ujao utakuwa wa salama.
The Ministry of Interior stands ready to work with NCIC and IEBC and all the relevant agencies to translate the roadmap into action. Security operations during the electoral period must be professional, accountable, and sensitive to community confidence. There will be no room for political violence, intimidation, organized gangs, incitement, or the use of criminal networks as instruments of political competition.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa tume ya IEBC Erastus Ethekon amewahimiza Wakenya kutokubali takriban wanasiasa 2,000 kusambaratisha amani ya Wakenya.
So as IEBC, we will continue discharging our mandate because we bear the duty to ensure that Kenya and Kenyans indeed enjoy that right of a credible, peaceful, free and fair elections come 2027.
Sebastian Maria, Undugu TV.